Ninamwapia yule ambaye amenyanyua mbingu saba pasina nguzo, pamoja na usanii wake, pamoja na usupasta wake, kwa kuwa amefariki hali ya kuwa hakusema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, maswali yale hakuyajibu na kamwe hatoweza kuyajibu, na si yeye bali yoyote atakayekufa na imani isiyokuwa sahihi ya Kiislamu, hakika atashindwa kabisa kujibu maswali ambayo atakumbana nayo mwanadamu siku ya kwanza kabisa atakapoingizwa katika kaburi lake. Hali ni ngumu. Virungu vilianza kumwagwa tokea siku analazwa, pamoja na marumaru zilizowekwa ndani ya kaburi lake. Wallahi, ukelele anaotoa mheshimiwa yule, tungelisikia tungezimia sisi sote katika ulimwengu huu. Lakini kabla ya kuingia katika hadithi iliyozungumzia maswali atakayoulizwa mwanadamu kaburini mwake, Ijumaa iliyopita nilikwambieni kuna aya nilipoisoma katika Suratu Dukhan ilinipa faraja, lakini kwa sababu ya mapungufu na udhaifu wa kibinadamu aya ile sikuikumbuka tena kuitaja katika khutba iliyopita. Wacha leo tuitaje aya hiyo na tuisome, iwe faraja kwa Waislamu wote duniani popote pale walipo. Allah anasema katika Suratu Dukhan, fama bakat alayhim as-samau wal ardu wama kanu mundharin, pamoja na kuliliwa na watu na viumbe, lakini mbingu hazikuhuzunika na ardhi hazikuhuzunika. Mbingu haikuwalilia wala ardhi vile vile haikuwalilia watu kama hao. Katika aya hii tunapata faida ya kuwa wako watu ambao watakapofariki, acha wanadamu kuwalilia, mbingu na ardhi pia vitawalilia. Wa hakadha mafhumu almukhalafa wa bididdiha tatabayanu alashiya'u fama bakat alayhim as-samau wal ardu. Kasome katika Suratu Dukhan ukurasa wa mwisho, kabla ya ukurasa wa mwisho, Allah alipomzungumzia Firaun na watu wake na neema alizowapa, akaleta aya hii akasema, fama bakat alayhim as-samau wal ardu, mbingu hazikulia kwa ajili yao na ardhi hazikulia kwa ajili yao, mbingu saba na ardhi saba. Wamakanu mundharin, na hawakuwa wenye kupewa muda ili waendelee kuleta katika ufisadi. Naam, hawakuwa wenye kupewa muda ili waweze kuekti na kuekti mafilamu na mapicha yaliyo machafu kabisa yenye kuharibu jamii na yenye kuharibu utamaduni, acha wa Kiislamu hata wa Kiafrika kwa ujumla. Ndugu zangu Waislamu, tufungue khutba yetu ya leo kwa hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhadithu sahihun sarihun wa tawilun kadhalik. Hadithi kwanza ni sahihi, alafu iko wazi, alafu ni hadithi ndefu mno. Tutachukua mahallu shahid katika hadithi hiyo. Rawahu al-Imamu Ahmad fi musnadih, ameipokea al-Imamu Ahmad katika musnadi yake mjalladi wa 4 hadithi nambari 287.
Vile vile ameipokea al-Imamu Abu Daud kwa nambari 4753, na vile vile ameipokea al-Imamu An-Nasai katika Sunan katika mjaladi wa 4 hadithi nambari 78, na vile vile ameipokea Ibn Majah kwa nambari 1549, na vile vile ameipokea Al-Hakim katika Mustadrak mjaladi wa kwanza kwa nambari 37. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam min hadithi Al-Bara radhiyallahu anhu wa ardah, ni hadithi ya Bara, anasema kharajna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi janazati rajulin min al-ansar, tulitoka siku moja pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kusindikiza jeneza ya mmoja katika masahaba wa Madina. Fantahaina ila alqabri, tulipofika pale kwenye kaburi, walamma yulhad, walipoanza kumweka ndani ya mwana wa ndani, fajalasa an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wajalasna hawlah, Mtume akakaa akachuchumaa, nasi tukakaa tukachuchumaa kama alivyofanya yeye. Wa fi yadihi ud, na huku mkononi ameshika kijiti au fimbo fulani ndogo. Fabadaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yankutu bihi al-ard, akaanza Mtume kana kwamba mtu mwenye mawazo anachimba chimba ule mti alioshika, anachimba chimba ardhi, na anasema na tuliinama sote kimya kabisa, kaanna ala ruusina at-tayr, utafikiri juu ya vichwa vyetu ndege wametua. Wamenyamaza muda mrefu, na bwana Mtume ameshika fimbo ndogo kama anachimba ardhi mwenye mawazo fulani. Kisha akanyanyua kichwa chake akasema, ista'idhu billahi min adhabil qabri, qalaha marratayn au thalatha. Amewaambia mtakeni Allah au msaada wa kuwakinga na adhabu ya kaburi. Amerudia mara mbili au mara tatu. Hadithi ni ndefu mno, na khutba hii ya leo nitashindwa kukusanya hadithi zote zinazozungumzia adhabu za kaburi. Na kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad, adhabu za kaburi ni kitu kilichothibiti ndani ya Qur'ani na ndani ya sunna za Mtume Muhammad. Na yoyote mwenye kupinga adhabu za kaburi na akawa si mjinga, ni mwenye kuelewa, na akawa ni timamu wa akili, hakika anakufuru na anatoka katika mila ya Uislamu. Kama vile miongoni mwa alfiraq adhalla, miongoni mwa makundi ya kipotofu ambayo yanakataa adhabu ya kaburi kama almu'tazila na waghairuhum na wengineo. Mahalu shahid, Mtume ameeleza mtu roho inapomtoka akaenda, lakini nachukua pointi yangu ya maswali. Mtume kasema atakapoingizwa mule ndani kaburini, fatuadu au fayuadu ilaihi ruhu, roho yake sasa itarejeshwa kwake akiwa tayari ameshaingizwa katika nyumba yake au chumba chake cha milele. Fayatihi malakani, watamjia malaika wawili. Katika riwaya mbalimbali malaika wale kawataja Bwana Mtume kwa majina Munkar na Nakir. Fayujlisani, watamkalisha kitako. Fayaqulani lahu man rabbuk, watamuuliza Sasa andika maswali yatakayoulizwa mwanadamu ndani ya kaburi lake. Zimekuja riwaya mbili, hii ya al-Imamu Ahmad na Abu Daud na An-Nasai na Ibn Majah na ya Al-Hakim imeeleza maswali matatu, lakini iko nyingine ambayo lafdhi yake ni ya al-Imamu Ahmad, ameongeza swali la nne. Almuhimu hayazidi matatu au manne. Swali la kwanza kabisa atakaloulizwa mwanadamu yoyote atakayeingia katika kaburi lake, man rabbuk, nani mola wako? Duniani alikuwa akiamini waungu walikuwa wengi, kuna Mungu Baba na kuna Mungu Babu na kuna Mungu Bibi na kuna Mungu Mama na kuna Mungu Roho, miungu kadhaa. Atawakana na atamkana hata Mungu mwenyewe ambaye ndiye Mola wa haki. Fa idha kana al-abdu mu'minan salihan, ikiwa mja ni Muislamu muumini na ni mwema, atakapoulizwa man rabbuk, atasema rabbi Allah, Mola wangu ni Allah ambaye nilikuwa nikimsujudia duniani, ambaye nilikuwa nikisema ndani ya sijda yangu subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ataulizwa swali la pili, wama dinuk, dini yako ilikuwa ni ipi? Kwa kuwa msanii wetu dini yake haikuwa ya Kiislamu, hakika amechemka na wataendelea kuchemka. Ikiwa mtu ni Muislamu na hafati Uislamu ipasavyo, ni fasik, ni asi, lam yasjud lillahi walau sajda wahida, hakumsujudia Mola wake hata mara moja duniani, haya maswali pia yatamshinda. Fama baluk billadhi lam yakun musliman mu'minan muwahhida, itakuwaje kwa yule ambaye hakuwa Muislamu? Ikiwa Muislamu mwenyewe asiyemfuata Allah hapa duniani, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti awalan aina fil hayati dunya wa fil akhirah, kama ilivyokuja katika suratu Ibrahim kwamba Allah atawathibitisha wale walioamini kwa kauli zilizothabiti hapa duniani na akhera. Suali la tatu, ikiwa ni Muislamu atasema dini alislam, dini yangu ni ya Kiislamu, dini ambayo Allah ameisifu katika sura ya 3 Ali Imran akasema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya haki ya sawasawa, dini iliyo sahihi kabisa mbele ya Allah ni dini ya Kiislamu. Katika sura hiyo hiyo Al-Alu Imran akasema tena, waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Yoyote mwenye kufata taratibu, nidhamu, dini isiyokuwa ya Kiislamu hatokubaliwa, na akhera atakuwa miongoni mwa wale waliokula hasara. Suali la tatu ambalo ataulizwa mwanadamu ndani ya kaburi lake baada ya kuulizwa juu ya Mola, Mola wa haki anayestahiki kuabudiwa, kusujudiwa, kufagiliwa, kunyenyekewa, Allah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kwanza angalia sifa zake: hakuzaa, hakuzaliwa, hana mfano wa kitu chochote.
Si Mungu ambaye anapumzika na kufa siku tatu nzima, waja wake wako hai, yeye anasubiriwa kufufuka. Hakika hii hahitaji hata kuwa na digirii ya kujua kwamba hii sio haki, hii ni batil. Na tunashangaa na wasomi wanaojinasibisha na dini hizo. Unamkuta mtu anaambiwa ni profesa, dokta, mtu mkubwa, anauelewa mkubwa wa elimu ya kidunia, lakini na yeye anaamini Mungu leo kafa atafufuka siku fulani, na siku inayofuata itakuwa sherehe ya kufungua maboksi na mazawadi, kwani Mungu wetu amefufuka tena upya. Swali la pili, dini yake. Kama dini ilikuwa ni Freemason, atasema. Sasa tudili na Muislamu, atasema dini ya Islam, dini yangu ya Kiislamu. Haya maswali hayajibiwi kwa mtu kuchuchumaa juu ya kaburi akashika kitabu cha talqini akasema fala yurhibaka wala yufzi'aka wala yukhawifaka fa innahuma khalqun min khalqi llahi fa idha sa'alaka man rabbuka wa man nabiyuka wa ma qiblatuka. Katika riwaya qibla haikuja, katika riwaya haya nyongeza zingine hatukuona, na pengine hatukuona sie, tukionyeshwa itapendeza, kwa sababu hakuna aliyoyafikia mambo yote. Alafu faqul, kwanza usiogope, ni waja kama wewe viumbe tu, waambie Allahu Rabbi. Sio nursery school, naambia mtoto tamke A, anatamka A. Kule kuna kasheshe ndugu zangu, chini pana mambo mazito ndugu zangu. Mtume anasema katika hadithi, inna lilqabri ladhgha law naja minha ahadun lanaja minha Sa'du ibn Muadh, au kama jaa. Ndani ya kaburi pana mitihani na misukosuko. Kaburi litawabana watu wote. Kama kuna mtu ataokoka na kubanwa na kaburi, basi angeliokoka Saadu ibn Muadh, sahaba wa Mtume ambaye jeneza lake limesindikizwa na maelfu ya malaika. Advertise ya kaburi, salamu za kaburi kwanza lazima ikukamate, ndipo kukishakuwa ni mwema inakuachia, lakini kama si mwema ya mabano yataendelea na mkongoto. Hivi juzi karibuni, siku tatu zilizopita, tukasikia baadhi ya watu ambao wana imani si sahihi wanasema hakufa, ameonekana Gongo la Mboto. Nikasema subhanallah, hawajui kama anakula mkongoto na magongo ndani ya kaburi. Ndugu zangu Waislamu, hatusemi haya kwa sababu ya chuki, kwa sababu hatuna sababu ya kuvutana na watu kama hawa, kwa sababu siku zote ukimuona msanii, mwimbaji na mcheza mpira wanagombana, utashangaa wamekutana wapi wakati anga zao si moja. Ndo kabisa sisi maduatul haqi biidhnillah hatuna haja ya kugongana na watu kama hawa, lakini tupo katika kuelimisha na kuwazindua jamii ya Kiislamu ambayo tumegundua kupitia katika msiba ule kuwa watu kumbe bado hawajitambui na hawajui mipaka yao ya kidini na hata hawajui maneno ya mtume wao Muhammad, hadithi mbalimbali zinasemaje. Ama suali la tatu, ataulizwa juu ya mwanadamu mmoja tu. Hataulizwa vipi yule mpenzi wako anaendeleaje. Mtu yoyote yule atakayeulizwa kaburini, kama utaulizwa juu ya mwanadamu, utaulizwa juu ya mwanadamu mmoja tu, mtukufu wa daraja, raisi wa manabii na mitume, mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, Unasemaje juu ya yule mwanaume mtu ambaye ametumwa kwenu nyinyi? Katika riwaya nyingine, wa man nabiyuk, nani nabii wako, mtume wako ni nani? Ngoma ikiwa Paulo, mkongoto. Majibu yakiwa Yohana Mbatizaji, mkongoto. Lakini Waislamu watu wa haki watasema hii riwaya niliyosema ya kuwa wallafdhu li Ahmad, lafdhi yake hasani ya al-Imamu Ahmad imeongeza wa maamaluk, na matendo yako yalikuwa nini duniani, kazi yako ilikuwa nini? Akasema kazi yangu ilikuwa ni kuekti michezo, mara na ekti kijijini nikiwa na hali mbaya choka, mara na ekti mjini mambo yakiwa supa, mara na ekti nikiwa nimemshika mwanamke ambaye kavaa nguo ya ndani tu, mara na ekti na mbusu mtu uso kwa macho na jamii inaona watu wanakulana denda, alafu nasema alikuwa akisaidia jamii. Kazi yake ndo hiyo. Ama muumini atasema qara'tu kitab Allahi wa amantu bihi wa saddaqtu bihi, kazi yangu ilikuwa ni kitabu cha Allah, Qur'ani tukufu, nimeisoma, nimeiamini, nimeisadikisha. Fayunadi munadin minas samaa, baada ya kujibu maswali haya manne, atanadi mwenye kunadi mbinguni, atasema sadaqa abdi, mja wangu amesema ukweli mtupu. Faafrishuhu min aljanna, mja wangu mtandikieni sasa tandiko la pepo ndani ya kaburi lake. Waalbisuhu min aljanna, mja wangu sasa hii sanda haina maana tena, mvalisheni vazi la peponi. Waftahu lahu baban ila aljanna, mja wangu katika kaburi lake mfungulieni dirisha inayoleta harufu na neema zote za pepo, aanze kuzipata akiwa kaburini mwake. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Amma al-kafir, amma kafiri, farawa al-Bukhari wa Muslim min hadithi Anas. Al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim wamepokea hadithi ya Mtume kutokana na hadithi ya Anas ibn Malik. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, amma al-kafiru wal-munafiqu, amma kafiri na munafiq na wanafiq, watakapo kabiliwa na Munkar na Nakir na kuulizwa maswali haya, kila atakapoulizwa man rabbuka, anasema aha, ha, la adri. Majuto hayo, sema sijui. Man nabiyuk, nani mtume wako? Ha, ha, la adri, sijui. Katika riwaya anasema kuntu aqulu ma yaqulu nnasu, nilikuwa nikisema kama wanavyosema watu, nilikuwa nikisikia tu kuna mtume anaitwa Muhammad, watu wakisema sema pale Buguruni Buguruni, Sinza Sinza, ukirudi kidogo wapi, walikuwa wakisema Muhammad Muhammad, nilikuwa nikisikia tu mimi, lakini sijui. Fayuqalu lahu, ataanza kula mkongoto wa malaika. Katika Jamiu Tirmidhi imekuja hadithi, nyundo atakayopigwa nayo katika kaburi lake, lau dhuriba bihi jabalan au jabal lasara turaba au kama jaa, laiti pigo moja tu nyundo lile kipigwa mlima, hata uwe wa Kilimanjaro, mlima papo kwa papo utabadilika kuwa mchanga. Fikiria sasa, anapigwa nalo mwanadamu si kwa masiku machache, ni kuanzia pale alipoingia kaburini ila qiyami saa, mpaka saa ya kiyama itakaposimama. Na wanaosimamia adhabu hiyo katika Suratul Anbiya wamesifiwa na Allah, akasema yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, la yafturun, kwa te na sio kwa te. Ikiwa la yafturun kwa te hawafuturu, Ina maana wamefunga hawa, lakini la yafturun kwa te minal futuri, nayo katika lugha ya Kiarabu ni ganzi, na hawachoki na hawapigwi na ganzi malaika hawa. Akasema sasa malaika watamwambia la daraita wala talaita, hukujua na hukutaka kujua, hukutaka kumwelewa huyo nabii, hukutaka kumwelewa huyo Mungu mmoja, hukutaka kuielewa hii dini ya haki. Wallahi masala ni mazito kabisa katika kaburi. Moja ya masiku Mtume akiwa na farasi wake akapita katika hait inayomilikiwa na Bani Najjar, akiwa juu ya farasi wake. Farasi akataka kumrusha Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Karibia na bustani lile au eneo ile kulikwepo na makaburi matatu au manne au matano. Farasi na wanyama, Allah kwa idhini yake wanajua yanayojiri makaburini na kusikia live. Farasi anataka kumrusha Mtume Muhammad na kumdondosha, mpaka Mtume akauliza, man haula, man ashabu hadhihi alqubur, ni nani hawa watu waliomo ndani ya makaburi haya? Akaelezwa, akaambiwa ni watu waliokufa na imani ambazo si za Kiislamu, za kishirikina. Na Muislamu ukisikia mshirikina, akili yako isikimbilie tu kwa wachawi na waganga na wapiga ramli. Naam, ni washirikina, lakini pia anayemwabudia Mola asiyekuwa mmoja ni mshirikina. Wanaomwabudu Uzair ni washirikina, wanaomwabudu Yesu ni washirikina, kwa mujibu wa Uislamu na Qur'ani na mafundisho ya Mtume Muhammad. Kama kumaindi, imaindi Qur'ani, kama kumaindi, maindi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye ndiye aliyetufundisha mafundisho haya yaliyo sahihi kabisa. Fayudrab bimatraqa min hadidin, atapigwa kwa nyundo ya chuma. Katika riwaya nyingine imeelezwa ilivyo, lakini insha Allah tuombeane, iko siku biidhni lmaula jalla fi ula tutapanda na mada moja tu, kuthibiti kwa adhabu ya kaburi na kuleta aya chungu mzima na hadithi chungu mzima zilizo sahihi za mtume wetu Muhammad kuthibitisha hilo kwamba lipo. Fayasihu sayhatan wahida, atapiga ukelele mmoja wa kimataifa, kwa sababu alikuwa na yeye wa kimataifa. Fayasmauhu man yalihi, wale wote waliokuwa pamoja naye katika alam almaqabir, katika ulimwengu wa kimakaburi, watasikia kwamba mgeni huyu, sijui alikuwa nani huyu, manake hatari tupu. Mtume anasema illa thaqalan, isipokuwa majini na wanadamu ndio hawasikii. Na ndio maana yule mnyama akataka kumrusha Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kusikia mazito haya. Al-Imamu Ibn Majah amepokea katika sahihi yake, na katazame katika Sahihu Targhib lilalbani rahimahumullahu jamia wa rahima jamia ulamaina. Mtume aliwauliza siku moja masahaba juu ya aya ya Qur'ani iliyo maarufu kabisa katika suratu Taha. Allah anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka fa inna lahu ma'ishatan danka ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى وكذلك نجزي من أسرف ولم يؤمن بآيات ربه Wala adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Mtume anasema atadruna fi man nazalat hadhihi al-aya waman a'rada an dhikri, yoyote mwenye kupuuza dhikri, utajo wangu, dhikri, dini yangu, dhikri, kitabu changu Qur'ani tukufu, fa inna lahu ma'ishatan danka, hakika huyo ana maisha ya dhiki kabisa. Mtume anawauliza masahaba, mnajua aya hii imeteremka juu ya kina nani? Na maisha ya dhiki haya ya wapi na yamekusudiwa nini? Wakasema Allahu wa rasuluhu alam, Allah na mtume wake ndio wanajua. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha adhabu lkafiri fi qabri. Aya hii inaweka wazi kabisa kuadhibiwa kwa kafiri ndani ya kaburi lake. Kisha Mtume akaapa akasema, walladhi nafsi biyadihi, ninamwapia yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, innahu yusallatu alayhi 99 taninan, atasalitishiwa tanini 99. Kisha akamwambia tadruna matanin, mnaijua hiyo tanini ni nini? Kisha akajibu yeye mwenyewe akasema 70 hayya likulli hayatin 7 ruusin yalsi'unahu wa yakhdishunahu, au kama jaa. Anasema atasalitishiwa majoka 70, siyo joka moja, si nyoka mmoja, bali nyoka 70, majoka 70. Lakini cha ajabu na cha kushangaza, majoka haya ni ya aina yake, kana kwamba yameumbwa special kabisa, khas kwa ajili tu ya makaburini. Joka wa aina gani? Ana maajabu gani? Wanakwenda kufanya nini? Yapi hivi sasa yanayojiri katika makaburi ya Kinondoni na ya Tambaza na ya Temeke Mikoroshini na ya Kisutu na kwingineko? Yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين ومن المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ndugu zangu Waislamu, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili na kukuhusieni tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu yenye udhaifu mkubwa na mapungufu chungu mzima, ya kwamba Allah sote atupambe kwa ikhlasi na ucha Mungu na afya zilizo njema na kinga tosha kabisa kutoka kwake huko mbingu ya saba. Mtume sallallahu alayhi wasallam anafafanua aya, na yeye ndiyo mfafanuaji wa aya. Mfasiri wa kwanza wa Qur'ani ni Mtume Muhammad. Allah Ameyathibitisha hayo ndani ya Qur'ani katika Suratu Nahli. Allah jalla fi ulah anamwambia mtume wake Muhammad, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, na tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili uweze kuwabainishia, kuwafafanulia watu kile kilichoteremshwa juu yao. Anafafanua Mtume, fa inna lahu maishatan dhanka, maisha haya ya tabu na ya shida na ya dhiki ni yapi? Akasema ni adhabu ya kaburi. Na hii ni aya miongoni mwa aya zinazothibitisha adhabu za kaburi, na Allah atukinge nazo ya Rabb. Kisha akasema ni adhabu ya kaburi kwa makafiri. Akaapa kwa yule ambaye nafsi yake yeye iko mikononi mwake, naye ni Allah, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, ya kwamba makafiri watasalitishiwa majoka 70 katika makaburi yao. Kila joka mmoja ana vichwa 7. Watakuwa wanawatesa na kuwagonga na kuwaparua ndani ya makaburi yao. Ni adhabu mtindo mmoja mpaka kiyama itakaposimama. Na aya zingine zinazothibitisha kuwepo kwa adhabu ya kaburi, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun. Yaqulu Abdullah ibn Abbas ترجمان القرآن وحبر هذه الأمة، عبد الله بن عباس مفسر mkubwa wa Qur'ani na mwana wa chuoni na kigogo na superstar wa ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio wanastahiki kuitwa masuperstar in sahha at-ta'biru. Anasema alhakum at-takathur, mmedanganyika na uwingi wa kutafuta uwingi wa maisha mazuri hapa duniani na mali kwa wingi, mkaghafilika na masala ya Allah na dini ya Allah. Hata zurtumul maqabir, mpaka mkajikuta umauti umewafikia ghafla na tayari mmezuru makaburi, bimaana mmejikuta mshazikwa, mmefariki, hali ya kuwa mmesahau chochote katika mambo ya Mola wenu duniani, nyinyi na dunia tu. Kalla sawfa ta'lamun, sivyo mtakuja kujua vizuri humo ndani. Akasema Abdullah ibn Abbas, hii kalla sawfa ta'lamuna ya kwanza ni adhabu ya kaburi. Thumma kalla sawfa ta'lamun, kisha mtakuja kujua tena baada ya kufufuliwa adhabu kuu ya moto ilivyo. Miongoni mwa aya zinazothibitisha kuwepo kwa adhabu ya kaburi ni ile aya iliyokuja katika suratu Ghafir. Firaun na watu wake, kundi lake na jeshi lake, asilimia kubwa kabisa tunajua ya kuwa maiti zao hazikupatikana bali zimeliwa na wanyama. Allah anasema annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, moto watapelekewa huko huko waliko, tena asubuhi na jioni mara mbili kwa siku, kama vile dozi ya vidonge. Wa yauma taqumu saa, na kiyama itakaposimama, adkhilu ala firauna ashadda aladhab, waingizeni watu wa Firauni pamoja na baba lao Firauni katika adhabu iliyokali kabisa. Hii aya iko wazi kabisa, haina chenga chenga. Moto wanapelekewa huko huko waliko. Wanasemaje wafasiri wa Qur'ani? Ndani ya makaburi yao. Kama kaburi lake ni ndani ya tumbo la samaki, basi ni huko huko. Na wakasema baadhi ya wanawachuoni, samaki atamla, atamtema au atajisaidia.
Kile kinyesi ambacho yeye ndiyo asili, ndiyo ametokana na kinyesi kile, kwa sababu kaliwa, kitarudi tena ardhini. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Na Allah yeye ndo bingwa, anajua wako wapi, kwa sababu fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa. Yote haya yamehifadhiwa katika kitabu ambacho hakipotei na wala Mola wenu hasahau. Sisi hatujui wako wapi baadhi ya watu, lakini Allah anajua wako wapi. Kwa hivyo kuna baadhi ya watu al-aqlaniyun, wenye kutumia akili katika dini, wanasema sasa yule aliyeliwa na mnyama, sasa yule aliyeungua na moto mwili haujaonekana, ina maana mabaniani hawatopata adhabu ya kaburi kwa sababu wamekuwa ni majivu. Hizi ni falsafa na dini si falsafa. Anasema al-Imamu Shafi'i, al-ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wa ma siwa dhalika fawasawisu shaitani. Elimu ni Allah kasema, Mtume kasema, masahaba wamesema, wanawachuoni wamesema. Kinyume na haya ni waswasi za kishetani tu. Na insha Allah, Allah aniwafikishe siku tupande katika mimbari hii adhimu kabisa insha Allah, na adhabu ya kaburi na ahadithi chungu mzima na aya za Qur'ani zinazozungumzia adhabu ya kaburi. Kwa hivyo maswali ni manne: nani Mola wako? Na ipi dini yako? Na nani mtume wako? Na kazi yako ilikuwa ni nini? Naam, haya ndiyo yanayojiri katika makaburi. Wallahi alladhi rafa'a as-samaa bila amad, ninamwapia Allah aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo. Siku mbili zilizopita nimepokea message kutoka Burundi, jijini Bujumbura. Aliyenitumia message hii ni Muislamu, ananiambia huku kwetu Buyenzi, kwa wale waliofika, alhamdulillah, nasi tumefika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akantajia barabara ya 19, akasema limekodiwa basi zima kuonyesha kwamba tuko pamoja na wewe mchizi wetu. Na hali halisi ya kaburi sasa hivi wa Mikong'oto ni uchizi kweli. Haya basi limekodiwa kuja kumzika mtu asiyekuwa Muislamu ambaye hana manufaa ya aina yoyote kwa Waislamu, acha Waislamu, hata Watanzania. Kwa masikitiko sasa, mahalu shahid, mke wa mtu Muislamu bila ya ruhusa ya mume wake akadumbukia katika basi lile kuja kumzika. Tumempenda na Mungu kampenda zaidi. Sikilizeni vizuri Waislamu, masikitiko haya. Na tuliona sisi kupitia katika vyombo vya habari watu wanaoonyesha wana ishara za Kiislamu. Mwanamama kavaa baibui, kafunika uso niqab, na baada ya kamera kumpitia akafunua, hatukubali, hatukumuona. Muislamu kweli wewe? Lakini nilipotazama lile baibui na kile kipande cha, maanake ni kipande, hatuwezi kuita niqab, cha kufunika uso, nikasema mama wa Kiislamu mwenye kujua vazi sahihi ya Kiislamu hawezi kukanyaga hapa. Vazi peke yake tu inakuonyesha kwamba huyu pia ni katika wale wasiojitambua. Kwa nini? Al-aqilu takfihi al-ishara, mwenye akili ishara zinamtosha. Mama wa Kiislamu kadumbukia, kaja Dar es Salaam, jiji la gharama, kuja kuzika. Ina maana hata mumewe hapendwi kama anavyopendwa huyu bwana. Lakini yule mume naye kwa jazba na hasira akapanda basi na yeye anamfuatia mkewe. Alipomkuta katika eneo la tukio, kamtandika talaka tatu na akarudi zake, akamwambia nenda kwa huyo mheshimiwa akakuwa humo ndani makaburini. Message ninayo na nimetajiwa mmoja katika waliofuatilia tukio hilo, aliyekuwa mufti wa Burundi Sheikh Abu Bakar. Ni shekhi mzuri sana, ni mwanawachuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa, na ni mtu ambaye ni mutawadhi sana. Anapatikana maeneo pale ya Ya Uarabuni, msikiti maarufu kwa Gaddafi. Hilo pia aliyonitumia hiyo message ameagusia. Ni masikitiko makubwa sana kuona Waislamu bado hatujitambui na hatutambui dini zetu. Kuna haja sasa ya kujua mipaka ya Uislamu. Kuna haja sasa ya kujua dini yetu ipasavyo, kama tunavyofanya leo. Ukialikwa na kwa Muislamu anakuheshimu, anajua kabisa pombe pale haitowekwa, nguruwe pale hatowekwa. Wale wakati mwingine hawana lawama. Sisi hatukuwawekea wazi mipaka dini yetu, kama walivyoheshimu imani yetu ya kutokula nguruwe na kutokunywa pombe, na kwamba ukienda kwa Muislamu jifunike na nini. Ukimkabili ustadhi wa Kiislamu wana vihijabu vyao vya kubabaisha. Wamejua katika Uislamu, Waislamu wana itikadi hizi. Hili pia kuna haja kuambia, na nitasikitika ikiwa atatokea shekhe au dai atakayesema yafaa kushiriki, lakini katika zile ibada zao wachieni wenyewe. Khutba iliyopita ya Ijumaa nimenukuu kitabu cha Fatawa Kibari Ulamai Lumma fi lmasaili lasriyati lmuhimma, na tukatoa nukuu na wametoa aya katika Suratu Tauba ya kuwa usihudhurie, usimswalie hata mmoja katika wao atakayekufa, na usisimamie jeneza lake, usimsindikize, usijihusishe lolote. Kwa nini? Hakika yao wamemkufuru Allah na mtume wake. Sasa hao mnawaziki wanamkubali Allah na mtume? Mtume si ndo kaitwa gaidi? Mtume si ndo wanawaita mpenda wanawake? Waliyadhu billah. Dini yetu si ndo wanaita dini ya mashetani? Mungu wetu tunamuita ala kwa istihzai kabisa. Sija mtu akasema bwana shekhe naye bwana na siasa kali kweli kweli. Kuna watu wasiojitambua wanakimbiliaga huko. Mimi nanukuu. Sasa tuhumu Qur'ani ina siasa kali, tuhumu Mtume Muhammad ana siasa kali, ili utoke katika Uislamu mzima mzima. Pengine Uislamu wenyewe uliokuwa nao ni mdogo, uliobaki nao utoke kabisa. Ndugu zangu Waislamu, nihitimishe khutba yangu kwa kukwambieni ya kuwa ndani ya kaburi yapo yanayojiri, na adhabu ya kaburi ni kitu kilichothibiti. Na sala zetu zote tunazosali tunasema Allahumma inni a'udhu bika min adhabi alqabri wa min fitnati almahya walmamat wa min fitnati almasihi ad-dajjal. Mtume alikuwa akijikinga na adhabu ya kaburi, nasi akatufahamisha tuige sunna hiyo, tumwombe Allah atukinge na adhabu ya kaburi. Na kuzikwa na watu wengi si inshu, kwa sababu 90% ya wanaokwenda kuzika hawamnufaishi chochote maiti yule, hata kumwombea dua. Hata Waislamu leo wanakufa Muislamu, tazama watu waliokuwa nje ya msikiti ni wengi kuliko wanaomsalia yule maiti. Wale nje wana manufaa gani? Tasema da jamaa bwana alikuwa maarufu. Haya, umaarufu unamsaidia nini? Kapata watu, hao watu waliingia, walichukua udhu, walimswalia takbira 4, walimwombea dua. Unakuta wazikaji ni wachache, wengine wengi ni wasindikizaji na wanafata mkumbo. Na narudia tena kusema kifo ni haki, na Muislam hatakiwi kumcheka mtu kwa sababu kafa. Kuna baadhi ya watu hata katika Waislamu tupo ambao tunatamaniana kufa, kwamba jamaa angekufa ningefurahi sana. Atatangulia, wewe utafuata nyuma. Na ndiyo Allah hapa kaonyesha kwamba yeye ni bingwa wa mabingwa, katupatia wanadamu, hamna jinsi zaidi ya kufa. Hatumcheki mtu kwa kufa, bali tunawahurumia wasiokuwa Waislamu kwa kufa na imani isiyokuwa ya Kiislamu. Na pia tunawahurumia Waislamu wasiojitambua na kutambua mipaka yao ya kidini na kushiriki hata katika mambo ambayo haiwahusu. Usiangalie sijui milioni ngapi zimepatikana, zote hizi hamna kitu. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum inma yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fi dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Ni aya mbili zilizokuja katika suratu Tauba. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe katika ulimwengu huu isipokuwa sisi ni Waislamu, tena Waislamu ambao Uislamu wao umekamilika, Tena waumini wa kweli, na atufishe kifo cha. Allahumma innana na'udhu bika min adhabi alqabri wa min adhabi fitnati almahyai walmamati wa min fitnati masihi ad-dajjal. Allahumma nawwir quburana, Allahumma nawwir quburana, Allahumma arhamna idha sirna min ashabi alqubur, Allahumma arhamna idha jaana malakul maut, Allahumma arhamna idha hammaluna ahluna ala aljanaza, Allahumma arhamna idha ghassaluna, Allahumma warhamna idha dhahabu bina ila almaqabir, wasi' lana mudkhalana, Allahumma waghsilna bilma'i wathalji walbarad, ونقنا من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدل لنا دارا خيرا من دارنا وأهلا خيرا من أهلنا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.